Nafikiria ni Mwenyezi Mungu tu na pia ni kufanya kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii, kampuni huwa zina tabia ya kuongea kama kwenye jambo lingine lolote lile. Kama mnavyopiga story vijiweni, na basi kampuni pia zinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa pia wenyewe wanafanya research zao ambazo wanazifahamu wao na wanaangalia mtu gani akifanya kazi na sisi hatatuangusha, na namshukuru Mwenyezi Mungu napataga mimi. Yeah.
Na wanaamini kwenye filter sometimes na waamini kile ambacho wanakiona wako sometimes. Nini ambacho mmekifanya kiasi kwamba kampuni za urembo zinaamini moja kwa moja pasipo na kuamini kwamba teknolojia sasa hivi zimebadilika, kuna vitu kama filter?
Kwenye unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukiona mdoli mfano, natolea mfano, ukimpiga picha mdoli, yule mdoli atakuwa ni mdoli tu. Hata kama ukija kuedit kwenye filter, hawezi kutoka akaonekana ng'ombe. You understand? Atakuwa tu ni mdoli. Kwa hiyo sifikiri kwamba filter inaweza ikambadilisha mtu kwa mtu mwingine, labda kwa nchi nyingine na teknolojia zao zilivyokuwa advanced. Lakini pia watu wakija kuku approach kukupa kazi, mpaka wakupe kazi means wamekuona, wamekufahamu na wanakujua, wamekaa na wewe pia, wameangalia uwezo wako wa kujielezea, uwezo wako wa kuongea na jinsi gani unavyofikiria, mpaka wakishajitosheleza wao, then watakupa kazi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba nilikuwa naenda sana Cloud9 sana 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 and kufanya facial. Kwa hiyo ni watu ambao wananifahamu, wananiona kwenye pictures na yani, alafu mimi na bahati kwamba watu wengi ambao wananiona live wanasema yani wewe unaonekana bora zaidi live zaidi ya kwenye pictures. Kwa hiyo hata mtu akiona kwenye picha anaweza kusema ah, labda ni kama katoto ama ni mdogo mdogo, lakini mtu wa kwanza akiniona tu live anasema hey, kumbe ni mrefu, kumbe ni mrembo hivyo, kumbe nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hata wateja wangu ambao wanakuja pale Mobetto Styles wanashangaa kabisa wakiniona baki, kumbe ni mrembo hivi eh. Yeah.
Sawa, umefanikiwa upande huo wa fashion, lakini pia
Sorry, nilikuwa sijamaliza. And then katika social media inategemea, yani social media ni tool nzuri sana ambayo mtu anaweza kutumia kufikisha kitu gani ambacho anataka yeye afahamike nacho. It depends kitu gani wewe unataka kuonesha, kwa sababu social media ni kama uwanja ama jukwaa ambalo mtu anakuwa amelipata, unatumia. Ukitumia fursa vizuri inaweza ikafanya kazi katika advantages zako wewe binafsi. Kwa hiyo it depends unaitumiaje social media. Ukionyesha social media kama wewe ni sijui nini, ndio watu watakuona hivyo. Lakini kama ukionyesha wewe ni wa aina hii na kitu gani una target, basi utapata ambacho the audience ambayo wewe unataka. Kwa hiyo hata wale followers ukija kuangalia unakuta ni watu wa aina fulani ndio wanakufollow na kwa sababu yao wenyewe.
Sawa, umezungumza masuala ya kwamba social media imekuwa ni uwanja wa kutangaza vitu vingi sana. Kwa upande wako tumekufahamu kwenye masuala ya mitindo, lakini pia social media hiyo hiyo tulikufahamu wewe kutangaza kazi zako za kimuziki. Na this time tumeona kama kimya kimekuwa kingi kidogo. So tulikuwa tunajaribu ama kuna vitu ambavyo vimekukwamisha kwa namna moja ama nyingine?
What can I say? Timetable. Kama mtu anavyonifahamu mimi nafanya vitu vingi sana. And hata ukiona hata kampuni ambazo nafanya nazo kazi pia nazo ni nyingi. Kwa hiyo mtu anauliza kwamba huyu ana balance vipi. Kwa hiyo at the end of the day, ni timetable. Kama ikiwa ni wakati wa mambo mengine, ni mambo mengine tu. Hata kwenye post zangu kufuatilia utaona kuna kipindi anaposti aina ya posti hizi tu, then baadaye atakuja atapost hivi tu. So ni timetable na management yangu iko vizuri, wanajitahidi kusema kweli. Kwa hiyo yeah. Na sasa hivi next week natoa EP yangu, itakuwa ni EP yangu ya kwanza tangia nimeanza safari yangu ya muziki. Tulikuwa tunabishana kati ya kutoa album ama tutoe EP. Kwa hiyo naona jambo limeland kwanza kwenye EP.
Na itakuwa na nyimbo ngapi pia?
Utaona.
Sawa, umezungumzia kuhusu EP na management, mlizungumza kuhusu project upande wa muziki, wakasema itangulie EP baada ya kuwa mmediscuss zaidi pia kuhusu album. Ndicho kinachoenda kufanyika kwamba itaanza EP kisha itafuata album kama alivyofanya Diamond kwenye 4, alafu inafuata album yake.
Siwezi kujua huko kwingine, lakini yeah, we are hoping for that. We are hoping for that kwa sababu nyimbo tunazo nyingi sana, yani nyingi sana, na collaborations pia ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi tu tumechagua kwamba tufanye nini ama tutoe nini, tuache nini. Kwa hiyo the main aim ni album, lakini for our timetable haisustain kutoa album kwa hiyo tunatoa EP kwanza.
First of all inakuja EP.
Ni manager masoko Cloud9 Clinic. Watu wanaweza wakajiuliza Cloud9 Clinic ni nini? Cloud9 Clinic ni clinic inayodili na mambo ya beauty kwa ujumla, lakini na wellness ya mwili wa mwanadamu kwa ujumla katika mambo mazima ya lishe na vitu vingine kama hivyo. Cloud9 tunaleta Tanzania huduma ambazo ni za tofauti kidogo. Ni huduma za urembo, lakini urembo ambao umekaa katika ushauri zaidi wa kitaalamu zaidi ambao unahusisha madaktari na watu ambao ni professional katika vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kufika hapa na tuweze kukutana na nyinyi ili kuweza kuwatambulisha balozi wetu mpya Hamisa. Hamisa tumemchagua yeye kama balozi wetu kwa sababu ni moja ya watu ambao kwanza wanajitambua katika jamii, wanafanya kazi zao katika utaratibu ambao ni mzuri, lakini pia Hamisa amekuwa mteja wetu. Kwa hiyo tukaona kwamba kama tunaweza kuwa na mtu ambaye tayari ni mteja wetu, kwa nini tusifikishe hichi kitu kwa Watanzania ili waweze kuelewa zaidi vitu tunavyovifanya na waweze kupata uelewa mkubwa zaidi katika vitu ambavyo tunafanya. Tuna huduma nyingi na nadhani kwa muda hatutaweza kuzungumzia huduma zote, ila tukisema urembo ina maana una include mambo mengi. Kama tutapata nafasi kidogo baadaye ya kuzungumza vitu viwili vitatu, nadhani itakuwa ni nzuri sana. Mimi cha msingi tu ningependa kumkaribisha yeye Hamisa ili haweze kulizungumza japo kwa ufupi kwa nini pia naye yuko katika meza yetu leo, kuona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri na kinaweza katupa tija katika vitu tunavyovifanya. Karibu sana.
Asante. Habari za saizi jamani. Nawashukuru pia kwa kuwa hapa kwa siku nyingine tena. Kama alivyosema bosi wangu hapo pembeni Bwana Ramadhani kwamba wamenichagua kuwa balozi wao, balozi wa Cloud9 House of Beauty. Na kama alivyosema hapo awali pia ni kwamba nilikuwaga mteja wao mzuri tu, na baada ya kuwa mteja kwa muda mrefu wakaja kuni approach kwa nini nisiwe balozi. And ni sehemu nzuri, safe, naweza kusema ni sehemu nzuri sana na pia ni safe. Na kwa mtu yeyote ambaye anajihisi ana tatizo la ngozi, yani kwamba anajijua kabisa kwamba ana tatizo la ngozi, Cloud9 ni sehemu pekee ambayo ina qualify kutibu na pia inatoa ushauri wa ngozi. Na sio lazima pia uwe na tatizo, unaweza tu ukawa unataka tu mwenyewe kwenda tu uglow, ujitengeneze mwenyewe ngozi yako tu iwe ipendeze. So Cloud9 ndo sehemu nzuri zaidi, kwa sababu licha ya hivyo wanatoa pia ushauri kabla ya chochote, yani kabla hujahudumiwa watatoa ushauri, wataangalia skin yako, wana vifaa vizuri sana ambavyo kwa hapa Tanzania sijawahi kuona. Kwa hiyo yeah, ningependa kuwakaribisha watu wote.